Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Tanzania imepewa jukumu la kusaka wanachama milioni 3 ili kujiunga na chama cha skauti duniani ifikapo mwaka 2023, ikiwa ni malengo ya chama hicho ya kuwa na wanachama milioni 100. Akizungumza wakati wa kufunga mashindano ya taifa ya skauti katika eneo la Bahari Camp mkoani Morogoro, kamishina mtendaji wa Skauti Tanzania Elini Kitali amesema chama cha Skauti Tanzania kimepewa jukumu la kusaka wanachama wapya milioni 3 ili ifikapo mwaka 2023 kuwa na idadi ya wanachama milioni 100 duniani kote.
Ambalo tumevishwa kama nchi la kuangalia uwezekano wa kuchangia maono yetu. Maono yetu kidunia ni kufika kuwa na wanachama milioni 100. Sasa sisi Tanzania tumebeba jukumu kama nchi kufika milioni 300. Hii ni sambamba na kuwatambulisha kuwa kila mmoja wetu ili atambulike anabidi kuwa na nini? Na kitambulisho. Tunapaswa kufika milioni 3 kuchangia ile milioni 100 ya lengo la dunia kufika 2023 tunapaswa kuwa milioni 100. Na katika kulinda kanuni za kiskauti ni pamoja na kuishi yale tunayoyasemelea, ni pamoja na kujua hapa tunaongeza viongozi bora wa nchi yetu.
Akifunga mashindano hayo, katibu tawala msaidizi mipango na uratibu mkoa wa Morogoro Diaz Ndomba amesema viongozi wa chama cha Skauti Tanzania wanapaswa kuhakikisha usalama wawapo kwenye makambi, huku akiwataka kuwakanya baadhi ya vijana kutojiingiza katika matukio yasiyofaa mbele ya jamii.
Lakini naomba niwaase viongozi wetu pia wa Scouts ambao mnawasimamia vijana hawa kuhakikisha usalama wao pindi wanapokuwa katika eneo la mafunzo kama ambavyo walioko hapa. Lengo la kuja hapa ni kuja kujifunza na sio kuonyeshana ubabe. Naamini mafunzo mnayoyapata hapa, hata kama ni kwa lengo la kupatiwa ukakamavu, yasiwe ya kwenda kuonyesha ubabe huko mnakokaa, kwa sababu kuna vijitu vinajitokeza vibaya sana. Madamu umepata mafunzo basi na wewe unajitutumua. Haya mafunzo unayoyapata katika eneo hili yanalenga kukujenga, kuitumikia taifa hili ili hatimaye uweze kuwa kiongozi bora. Scout ina nidhamu yake, kwa hiyo tunaomba izingatiwe.
Kamishina mkuu msaidizi wa Skauti Tanzania Omari Mavula na Upendo Laiza wakieleza lengo la mashindano hayo na faida za watoto kujiunga na chama cha Skauti.
Ya program za vijana, youth program ambao wamegawanyika katika makundi manne. Miaka 5 mpaka 10 wanaitwa Cub, 11 mpaka 14 wanaitwa Junior, 15 mpaka 17 wanaitwa Senior, 18 mpaka 26 wanaitwa Rover Scouts. Scout ni chama cha hiari cha kujitolea cha kielimu kwa ajili ya vijana wote chenye lengo la kuchangia kuelimisha vijana na kuendeleza kimwili, kiakili, kimtazamo, kiimani na kijamii ili wawe raia wema, waweze kujitegemea binafsi na wawe msaada kwa jamii inayowazunguka. Na katika program za Scout huwa tuna mafunzo maalum ya aina mbalimbali kupima vipaji, uelewa na uwezo wa Scout kwa mmoja mmoja na kwa vikosi mbalimbali.